Weekend iliyopita S2kizzy alikuwa mmoja kati ya watu ambao walihudhuria tuzo za Sound City MVP Awards ambazo zilifanyika Lagos, Nigeria. Huko amekutana na watu mbalimbali, maproducer na wengine, na kama ambavyo unajua ni kwamba amekuwa akisafiri sana na Diamond Platnumz ambaye naye alitumbuiza katika tuzo hizo za Sound City MVP Awards. Katika kupita huko basi amekutana pia na mwimbaji ambaye aliibuka kama Best New Artist katika tuzo hizo, Rema, ambaye imesainishwa na lebo ya Mavin Records. Rema ni msanii ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana Afrika, lakini pia hata katika mataifa mengine. Wamekutana sasa na S2kizzy, na S2kizzy ametuonesha kwamba hapa ametengeneza banger ngoma pamoja na Rema. Ameweka picha akiwa na msanii huyo bwana mdogo na kuandika another banger, zombie plus here's Rema, hashtag Rema, zombie beats worldwide, Pluto shit. Unaona, kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa S2kizzy kwamba sasa hivi production yake inaanza kuhitajika pia kwa wasanii wakubwa wa nje ya Tanzania kama hivi Rema ambaye sasa hivi yupo on top. Rema pia aliingia katika orodha ya nyimbo ambazo mwaka 2019 Barack Obama, rais wa zamani wa Marekani, alikuwa anasikiliza. Kwa hiyo sio msanii mdogo, msanii mkubwa sana. Kwa hiyo kwa S2kizzy kuweza kuproduce ngoma ya Rema inampeleka mbali zaidi, na kuzingatia tayari amekwisha jijengea sifa kubwa kutokana na hits ambazo amezitengeneza zikiwemo za Diamond, Rayvanny, Vanessa, Jux na wengine. Big up sana kwa S2kizzy. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.